Mambo vipi mwana SNS, uko poko vizuri kabisa. Karibu tena kwenye new release. Tuko na Pasly Yat, moja kati ya wasanii wa Tanzania ambao wanatuwakilisha vizuri mambele, wako wanaipambania Bongo Flava vizuri kabisa. Ana track yake mpya ina siku 5 tangu imetoka, inaitwa Mapozi, na hii imetoka mwezi mmoja baada ya kuachia kazi inaitwa Jieleze. Tuko naye hapa, atafunguka vitu vingi sana. By the way, ukipita kwenye page yake ya Instagram utaona bendera ya Tanzania, utaona bendera ya Marekani. Umeona bana, eh? Kwa Tanzania Marekani. Paz, mambo ni aje?
Fresh kaka, salama.
Noma.
Yep.
Bana, kuna interview ulikuwa ukifanyiwa na namna ambavyo uliulizwa jina lako ni nani, ukawa umejitambulisha fresh sana. Hem, twende hivyo.
Jina langu naitwa Pasly Yat, wengine wananiita Zanku Boy. But mostly I'm based by Pasly Yat.
Pasly Yat, sio bana. Hongera sana bana kwa ngoma yako kali sana by the way.
Asante, asante.
Mapozi, kuna sehemu fulani hivi, it's like kama unazungumzia mtoto wa kike, kama kuna kipindi alikuwa hakutaki, sasa hivi kama umejipata ndo anakuja. Ile line iliingiaje pale?
Ndio.
Kuna namna inatuhusu sasa.
Yeah, so unajua mziki tunagusa life kabisa, like reality. Yawezekana labda haijanitokea but ishawahi kumtokea mtu fulani, au labda haijanitokea lakini ikaja kunitokea mbeleni. So sometimes we predict the future by just composing the song. Sometimes naweza nikaimba kitu hakijawahi kunitokea, kimemtokea mtu, then after that kinanitokea, I swear. Yeah.
Ndio sana. Bana, tutazungumza kuhusiana na ngoma yako mpya hii, lakini wewe ni artist huko pande za Marekani.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo ni vya kujifunza kutoka kwako kwa sababu umekaa kule.
Ndio.
Kuna watu wanatamani labda wangeenda kule, ama kuna artist wanatamani bana, muziki kule harakati ziko vipi, si ndio? Tuna yule ambaye anakutazama hapa kwa mara ya kwanza, tayari ana ngoma yako hii ataisikiliza na ngoma nyingine nyingi ambazo umezitoa, na nimependa sana majina ni ya Kiswahili mengi tofauti na kwenye EP pia ulikuwa umejaza baadhi ya tracks, ndio?
Ndio. Yeah.
Yeah, tuzungumzie safari ya muziki. Wewe kama wewe ni nani na unafanya katika engo gani zaidi?
So mimi labda kwa ushauri hapo naweza nikasema kwamba mziki kule ni mgumu. Naweza nikasema hivyo, ni mgumu kwa sababu upo nje. Yaani upo nje ya continent ambayo aina ya mziki unaofanya wewe. So ile ku convince ni vigumu sana. Unless, na ndio maana unakuta wengi tunaingia kwenye Afrobeat zaidi ambao tuko kule. We not based in a bongo flavor a lot kwa sababu kule wa East Africa ni wachache sana. Wa East Africa ambao tu wamesubscribe tuseme Apple Music, Spotify ni wachache sana. Yaani unaweza ukazunguka hata Marekani nzima labda ukatoka hata na 100 ambao wana subscribe. Wengi ni YouTube. Sasa kama mziki ni biashara unawekeza, basi unategemea basi siku fulani urudishe. So inabidi uende kwa wale ambao wanaununua. Ndio inabidi sasa tunaingia kwenye Afrobeat kwa sababu wa West wapo wengi, afu so wabanizi ku purchase subscriptions, unajua. Yeah, but at the end of the day bado sisi ni wa East, so hatuwezi kusahau. Ijapokuwa tutaenda kule, but like most important tutarudi nyumbani. Na ndio maana nipo hapa.
Noma sana.
Yeah.
Kwa kile kitu ambacho umekizungumza ni kwamba muziki wa kule ni mgumu kama utakuwa unatoka East, kutokana na kwamba namba ya watu wetu sio wengi kama ilivyo West.
Ndio.
Na ili upate mula fedha lazima uwe na subscription nyingi Spotify, si ndio?
Yeah. Yep.
Noma sana. Na natamani kufahamu safari yako kutoka huku kwenda Marekani, lakini huku Tanzania ya wewe unatokea maeneo gani na nini, so ile kukua.
Kule. Yeah. So mimi kabisa ni mzaliwa wa Kigoma, Kasulu pale, Nyarugusu. Najua wengi wanafahamu sasa hivi. Na ila mimi kabisa kiasili mimi ni Mkongomani, wazazi wangu ni Wakongomani, walikimbia kutoka Kongo kuja Tanzania kupata hifadhi. So ndo ambako maisha yangu yalianzia na career yangu. Mimi nilianza kama dancer. Yaani nilianza kama dancer kule, nilikuwa na dance na dance na dance. Sasa nilivyoenda Marekani kule mambo ya dancing so sana. Yaani kama nilikuwa sina simu, sina chochote, yani naangaliaje, naweza nika practice vipi? Unaona, yani memory tu, yani dance ikanitoka kabisa. Sasa hivi naweza, ila bado yani ni mzito sana. So
Okay, so Nyarugusu kule kwenye tunavyoona vipaji tofauti tofauti, ulikuwa ni dancer.
yeah, nilikuwa ni dancer, Tulidance kabisa, competition nyingi kabisa.
Oh, yeah.
Yeah, tulidance pale. Ila nikaenda Marekani, but siku fulani tu tulikuwa tuna chill, tupo shuleni nini, walimu wakasema kwamba we have to do a presentation and you can either do it in unaweza kuipresent kwa kusoma, kuimba, au create video unaongea, au create video yenye mapicha inaelezea. But ila mwalimu wangu akaniambia kwa sababu wewe unapenda dancing na dancing na mziki ni kitu kimoja, kwa hiyo kwa sababu upate opportunity ya huku pima kwanza hapa kufanya hii presentation as a song. Kasema nilikataa, lakini nikaona acha nijaribu.
Ngoja nifanye, yeah.
Yeah, nikajaribu, walipenda sana, japokuwa mimi nikisikizaga nasema ila ni yeah, ila nilipenda ile waliniweka confidence, nikajisikia naweza, na ndo mpaka niko hapa.
Walipenda nini hapa? Okay. Na kule sasa hapo unanipa na kitu kingine na Marekani, na maana mishe kubwa ulienda nayo mwanzoni ni kusoma, ni shule.
Yeah, nilienda ni kusoma na kutafuta maisha, maana kule sisi tulihamishwa, maana sisi ni wakimbizi, tulikuwa hapa kwa sababu ya hifadhi. Sasa hatuwezi tukakaa hapa sana, so Marekani iliingia contract na nchi itachukua baadhi.
Tanzania sasa.
Yeah.
Kwa hiyo ukawa ni mmoja wapo kati ya wale wakimbizi ambao wametoka Tanzania ukaenda Marekani.
Na still watu bado wanaenda, ila Trump kidogo ana slow process, ila bado anaenda.
Na shule kule mlikuwa mnasomeshwa na Marekani wenyewe ama ilikuwa?
Yep, tunasomeshwa kila kitu free government. Yeah, tunasoma.
No, no, sasa hivi kule kazi nini uko nazo sasa?
Nyingi tu.
So ulikuwa unasoma nini?
Mimi mi tuseme, yani nikisema ukweli, mi shule sio mambo yangu tangu Nyarugusu.
Hata Marekani akawa ya kwako.
Yani mi hapana. Mi nilifika tu pale ambapo natakiwa kufika, najua zangu lugha nini, najua hapa nikiingia chaka najitetea nini, basi. Najua naweza nika apply kazi popote, interview yoyote, naweza nika nini, nika nini, so nika translate barua zangu, nika translate za mama. Sasa mi sioni maana ya kuendelea kufuatana na shule, maana sio wote tutatoboa au tutapata maisha kupitia shule.
So apart from music au upande wa burudani kwa Marekani, kitu gani kingine unakifanya?
Mi ni manager wa kampuni ya ADT, ni security cameras. Yeah, so niko manager wa ofisi ya maeneo ambayo mimi naishi.
Okay.
Yeah.
Lakini familia yako huko Nyarugusu bado ipo mpaka leo au ilisharudi Kongo au vipi?
Yeah, wengi wameshaondoka wapo kule, wachache tu ndo wapo hapa. Yeah.
Noma sana. So maisha Marekani safi kabisa.
So mnavyofikiria nyinyi sasa, naweza nikasema safi kwa baadhi ya vipengele, lakini sio kiivo.
Yeah. Yeah, man. Okay. Noma sana.
Yeah.
Bana, nimetamani tupite hivyo kwa sababu tunaposema bana huyu jamaa ana represent vizuri Bongo Tanzania, na wewe ni Mtanzania kwa kuzaliwa sasa, kwa sababu umezaliwa ni Mtanzania.
Ndio. Yeah, kwa kuzaliwa mimi ni Mtanzania, ila wakisema kwa wazazi, mimi Mkongo.
Ni Mkongo, si ndio?
Yeah.
So Bongo Tanzania vizuri kabisa, na ngoma zako pia safi kabisa. Na kama vile ambavyo unazungumza pia unapiga Afrobeat na nini. Nataka nizungumzie, kuna show yako niliona ipo ni Africa Plug, ni Afro Plug, Afro Plug.
Yeah, Afro plug, yeah, Afro plug, yeah.
Nilipenda sana kile ambacho ulikifanya. Niliona ule uchezaji nikasema mbona mwamba anapiga sana hizi bolingo. Sasa hapa ndo nimepata majibu kwamba kwa sababu nyumbani Kongo.
Ndio.
Michongo kama ile unaipataje? Kwa sababu kuna ndugu zetu wanaimba vizuri sana hapa Bongo na nini, lakini michongo kama ile shows, kwa sababu sio show moja by the way, nimeona na show nyingine.
Yeah. Tuseme yani kiukweli show yangu ya kwanza stejini, stage kubwa, tukiachana na shule, show yangu ya kwanza ilikuwa ya Diamond 2021 alivyoenda Marekani kufanya tour yake, ndo nilipewa nafasi pale, ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza 21.
2021.
Yeah, ilikuwa Oktoba nafikiri, yani after birthday yake tu, wiki ile ya birthday yake, yeah. Yeah, so ndo nilipewaga nafasi pale, nilivyo perform pale watu walipenda. So unajua zile main artist wako late all the time, yani mafans mnasubiri hadi mnachoka yani.
Yes. Walo.
Sasa mimi niliperform hadi watu wanalilia, basi kama Mondi mwenyewe kachelewa, dogo endelea amalize tu. Sasa nyimbo sina. Unajua pale ndo bado nilikuwa najaribu jaribu muziki, so nilikuwa na ngoma kama tatu.
Ulikuwa na ngoma ngapi kipindi hicho?
Na nilikuwa napiga zote na watu wanaimba mwanzo mwisho na wanapenda vibe, lakini tena walikuwa tayari kabisa nirudie zile zile.
Okay. Na ukumbi ulikuwa ni mkubwa, tuseme watu kama elfu ngapi?
Ukumbi ulikuwa mkubwa, yani ulifika kama 1000 hivi nafikiri.
Oh yeah.
Yeah, na kwenye hiyo 1000 mimi niliuza 50% of the tickets.
See?
Yeah. Wakina sijui anaitwaje wale majamaa wa Los Angeles, wale ambao wanawaletaga kina Diamond, mkiwaulizaga watawaambia.
Managers. So walikukabidhi we ticket, so ukawa unafanya promotion na nini huko?
Na hiyo haikuwa ya mwisho. Awilo Longomba alikuja akanitafuta. Mbosso alikuja akanitafuta. Sikuwa kwenye state muda huo alikuja Mbosso, ila niliwafanyia promo, nikawapatia nendeni hapa, nendeni hapa, nendeni hapa, tafuteni huyo, tafuteni huyo, tiketi zitaenda.
Ina
Akaja Alikiba, same thing.
Oh yeah. Na kwa namna ambavyo nazungumza Pasly ni kwamba wewe kuna kama tayari kuna ka territory fulani, kangome chako fulani ambacho uko nacho, unajua nipite hapa, nipite hapa mimi
Yeah. Yep.
kinawaka.
Ndio.
Ni hii inakuwa ni kwa watu kutoka East Africa, labda ni connection nao tu, ama kuna wengine pia ni mashabiki kutoka Marekani?
Tuseme tu ni vile, yani kuna watu wametokea kukubali kipaji changu na kuwa mwaminifu kwa watu, kwa sababu akitangazwa kuja msanii kuna mawili: je, asitokee au atokee?
Okay.
Lakini muda mwingi wakiniona sasa mimi nimelivalia njuga, wanajua basi hapa 100%.
What?
Aliwahi kuniangusha tu mmoja, Kiss Daniel, basi, lakini wengine wote wali, yeah.
Noma sana. Nani? Huyu kwa nini amekuwa mwiba huyu kwenye show nyingi?
Sijui bana, yani tumefika open, niko tayari kuingia, watu line kama ni yani ilikuwa jau. Bana, turudishie, turudishie.
Noma sana. So na wewe wanakufanya ni kama ni part ya timu ile ambao wameandaa show sasa, na huwa wanakulipa pia.
Yeah. Yes, of course. Nina percentage zangu kwenye zile tiketi, of course, na kuna hela ambao bado nalipwa before.
Na umetaja wasanii, umemtaja Diamond, umemtaja Alikiba, umemtaja Mbosso, Harmonize pia umemtaja, eh?
Za Harmonize sikuwepo, nimemtaja Awilo Longomba,
Okay, tuseme Diamond umemtaja, Alikiba umemtaja, Mbosso, Awilo Longomba, Kiss Daniel japo amezingua, si ndio?
yeah, wakina Buju, Binex tumefanya kazi, yeah, na zingine sija perform lakini tulifanya kazi.
Buju. Okay. Natamani kufahamu sasa, kuna namna ambavyo anatambua bana hapa alihusika mwenetu kwenye hili jambo.
Wanatambua mapromota, labda tuseme kwa wasanii mapromota hawafikishi, yani hiyo ipo hivyo, yani hata baada ya performance, meeting and greeting zile neza, yani nikakutana na msanii akaelewa vibe bana, anawambia promota mpeni address nilipo aje.
Wasanii sana. Oh.
Sema poa, sasa siwezi nikapanda naye kwenye gari yake, nachukua la kwangu mimi naondoka sana, subiri address sipati.
Haupewi na mapromoter.
Wanamia.
Sasa promoter sasa kama utaingilia kwa mbele hivi.
Yeah, so
Na hawa wasanii wote wamekuja, hujawahi kuplan kufanya labda hata collab na yeyote, ama ukamtafuta DM bana, mimi ndo yule jamaa tulikutana hivi na hivi?
mi kusema like plan hiyo nayo naweza nikapenda sana, ni moja ya dreams kufanya na my brothers, lakini kwa muda huu sifikirii kama itakuwa na benefits kama itakavyokuwa huko mbeleni. Yaani mimi napenda kwamba nikifanya kolabo na Mondi, basi anachukua, yani anajua hii kolabo pia mimi itani benefit. Unaona, sio nifanye naye, yani it's only me benefiting to the point itakuwa hata boring kwa yeye kuipromote. Yani ndio ile unakuta kuna msanii alitoaga ngoma na Mondi lakini hujawahi kuisikia. You know what I'm saying?
Oh, yeah.
So mi napenda yani nifike kwanza kwenye level ile ambao Diamond pia ataona kuna uhitaji wa collab hii.
Okay.
Sio tu mimi tu niende tu hela zitumike ndio zinaweza zikatumika. Sasa mziki ni biashara, unahitaji kurudisha. Yeah.
So kuna watu unatamani kufanya nao kazi lakini time unaona bado.
Yeah, time.
Kama nani?
Mziki is all about time. Mi nafanya na msanii yoyote yule, nikiona tu kuna benefits itanipeleka sehemu kwa muda ule, basi nitapambania ifanyike.
E bana, sisi akitokea mtu kutoka nchi yoyote lazima ili tumuulize vipi mziki wetu unasikia ukipigwa? Yaani wewe si unapita kwa sababu una chocho zako nyingi, vipi unasikia magoma yanalia ya bongo?
Yanalia.
Ehe.
Ila bigi noma sana.
Nani?
Mondi, yeah. Yani tukisema kwa bongo Yani 90% anachukua yote.
90%.
90% ya ngoma kupigwa.
Yeah, asilimia 90 hiyo.
Yani naweza nikaenda Afrobeat club yoyote au amapiano club yoyote Marekani. Lazima kama Shoe utakutana nazo, Commando, Love You Die, yani nyimbo, ana nyimbo nyingi, like, lazima utasikia moja.
Na hapo umenipa kitu kingine. Kumbe kwa Marekani kuna sehemu kabisa unajua hii ni Amapiano Club, hii ni
Yeah, zimeandikwa hata kwenye map. Ukienda hapa New York, amapiano zinakujia nyingi tu, nyingi, lounge nyingi.
Bana wenzetu wametutangulia sana, bado hajafika ile kabisa Bongo Flava Club ya.
Hakuna hicho kitu, hakuna.
Ndio sana.
So ma DJ wetu wanajitahidi, wanataka kufanya hicho kitu, ila ni kigumu sana.
Yeah.
Kwanza andaa tu hiyo seme sijui club nini, wa East Africa wagumu kwenda club. Wanaopenda night life ile ni wa West.
Wa West Africa ndani sana.
Yani hapo yani lounge yako, yani wanachukua matable manini, hata kama ni 1000, hata kama mle drinks ni 500 wanachukua, lakini kwa wa East bana.
Noma sana. Na ndio maana unaenda unazipiga kama Mnigeria fulani hivi, ndio ukiwa unatambulishwa na ukiwa unazungumza sana ni kama mtu fulani kutoka Afrobeat na vitu kama hivyo.
Yeah, for sure, for sure.
So umeeleza sababu kitu ambacho kimefanya hali iwe hivyo.
Ndio.
Na kwa upande mwingine sasa, ngoma hii hapa Mapozi imetoka. By the way, mimi nimependa sana hii ngoma.
Appreciate it, man.
Nimeikubali sana.
Ndio.
Nimeona Mwijaku alikuwa anacheza nini na nini. Ilikuwaje ka link up na Mwijaku? Nimeona pia kwenye social media na nini.
It's all about love. Unajua kama unafanya kitu kizuri, pia my brothers wako willing kusupport, so yeah. Meneja wangu pale aliniambia, "Eh bana, hii kitu amekipenda nini na nini na amefanya kitu fulani," basi na mimi nika appreciate.
Oh, yeah.
Yeah, nothing else but to appreciate, yeah.
Yeah, hamna kingine. So mmekutana, nini alikuambia sasa kuhusu muziki wa nyumbani na ukiwa Marekani? Kwa sababu amekuwa akifanya promo pia wasanii wengi.
Kufanya promo wa kule kufanya wasanii tofauti tofauti.
Yaani yeye Mwijaku amekuwa akifanya promo ya wasanii tofauti tofauti. Natamani kusikia alichokuambia wewe baada ya kupenda kazi yako.
Amependa na anatamani kufanya kazi na mimi more than just clip moja nini, yeah.
Noma sana. Huyu jamaa ananiambia kwenye kucheza eti kama sasa hivi amekuwa mzito, lakini ukipita kwenye page yake bana, Pasly Yat sasa hivi ukaingia pale Puzzle_Yat utaona namna ambavyo anarudi masebene na pale anakwambia jamani mzito. By the way, track hii hapo wewe ulikuwa umelenga nini sana kwenye track tukiwa tunaendelea kwenda?
Yeah. Kwenye EP ama just a track?
Yeah, hii Mapozi kwanza.
Mapozi, Mapozi, yani ukisikiza Mapozi pale, kwanza Mapozi is very special song kwenye EP yangu.
Yes.
Inabeba lugha tatu.
Yes.
Yeah, inabeba, kuna Kikongo, kuna Kiingereza na kuna Kiswahili kwenye hiyo hiyo ngoma moja.
Oh yeah.
Unaona?
Kikongo, Kiingereza na Kiswahili. Hapa ni kwamba unataka uende na sehemu zote sasa, uende na Tanzania, uende
Yeah. Yeah, na represent yani popote pale ambapo pana DNA yangu basi napa represent itakavyo.
Noma sana. Na tukirudi kwenye Mapozi, ulitoa 2025 Julai huku, si ndio? Kuna Mapozi, kuna First Time, kuna Maolongo ukiwa na Nyagoman, lakini pia kuna Unconditional, kuna Your West, alafu kuna Teleza ukiwa na Chidboy, alafu kuna Jieleze ya kwako, si ndio?
Ndio. Yep.
Kwenye hizi track umefanya video ya Mapozi. Natamani kujua sasa hivi kuna hii Maolongo na Nyagoman, natamani kufahamu Nyarugusu alipokeaje, kwa sababu pia nyinyi wote ni kutoka kambi moja na ukiangalia Nyago pia anafanya vizuri kule.
Kusema ukweli kuhusu Nyago mimi singependa sana kuiongelea sana, lakini tukirudi hapo kwenye maproject ni kwamba project kabisa hizo video zipo, video kali, yani hakuna msanii yote kutoka kule diaspora anayeweza kufunika hizo video, hata hapa Bongo.
Yeah.
Yani hizo chupa kali, mbona ninazo mbili nyingine na bado nikirudi naongezea nyingine tena.
Okay. Na hizi umeshoot na washikaji kule kule Marekani.
Yeah. Hizo aliyezishuti hizo video ameshuti Chris Brown, Future, Makina Young Thug, wasanii wengi wakubwa. Yani hapo kumpata tu hapo kumpata tu message yake tu, reply back baba. So kazi ni nzuri, zina quality, zipo zenye quality kuzidi hiyo iliyotoka.
No, Noma sana. So sasa hivi tuje tutegemee EP nyingine ama tusubiri kwanza tutoe na hizi video? Yani tukitoa hizi video na nini, tuna mpango wa EP album ama tutaenda kwanza single single?
So unajua kwenye maisha ya kicareer inabidi uwe na upgrade. So the goal is to grow. So kama nimetoka kwenye single nikaja kwenye EP, basi inabidi nije na kitu kikubwa zaidi ya EP.
Yes. Okay.
Yeah.
Noma sana. Bana, zungumza na mashabiki ambao wamekutazama hapa. Tumezungumza vitu vingi, by the way, umetupa experience ya kule namna unavyofanya kazi, lakini pia tumezungumzia ngoma yako Mapozi, kama hivyo ambavyo umesha link na namna ambavyo pia unaendelea kufanya interview, sio bana?
Ndio. Yeah.
Tumezungumza namna soko la muziki wa kwetu lilivyo kule. Diamond anasikilizwa sana by the way, umetuambia. Lakini pia umezungumza namna ambavyo maisha pia kimuziki kule ni tofauti kwa sababu ya wa East Africa kama wako nyuma sana, wako YouTube kuliko kwenye streams nyingine.
Sana.
So kuna kitu kikubwa ambacho tumekipata, lakini pia najua kuna wengi ambao wamejifunza na kulink na wewe bana. Tuko hapa na Pasly Yat, umesikiliza vitu vingi kweli kweli. Ni kitu gani ambacho tunaambia mashabiki?
Mi ningesema mashabiki waendelee kutusapoti. Tunajitahidi sana kadri ya uwezo kufikisha, siwezi nikasema labda kuifikisha Bongo Flava, siwezi nikadanganya maana sijaifanya Bongo Flava kivile, lakini kuipeperusha bendera au kuifikisha East Africa at least hata kwenye top ya Africa most watched or whatever streamed top Africa artist, tuwepo hata na wawili watatu.
Yeah.
Unaona sasa maana nimeona kwa TZ hapa kidogo Mondi yuko peke yake, so inabidi mimi kwa nje niingilie kati basi tusaidiane.
Noma sana.
Yeah, maana imekuwa ngumu, yeye yupo peke yake, sasa anahitaji wasaidizi, ndio kama watu kama sisi tunaingia. Ukiangalia michupa hiyo hapo. Yeah?
Noma. So sasa hivi ulivyorudi sasa hivi utarudi siku za karibuni Marekani ama lazima tuweke kwa mizizi fulani kwanza tuendelee kuizungumzia EP, lakini pia tuendelee kuizungumzia ngoma Mapozi?
It's very sad. You know, imagine it's been 10 years nimerudi, lakini sikai hata mwezi.
Yes.
It's very sad.
Unaondoka tena.
Yeah, naondoka kwa sababu nilikuwa kikazi, sijaja ki vacations, ila nitarudi, na nikirudi sasa ndo nakaa.
Yes. Utakaa sana.
Ila nimependa sana, nimependa sana because it's been 10 years sijafika hapa na nimefika, and everybody is very welcoming. Yani to be honest,
Imekuwa noma.
yani imekuwa, yani cause let me tell you something, right? Wamekuja wasanii wengi kutoka kule diaspora washafika hapa, lakini kwa nilichokifanya mimi kwa wiki hii,
Moja.
bro, wanakuja hapa miezi mitatu hawafanyi hata 20% ya nilichokifanya mimi. I swear. Watu na miclip tu nahifadhi, lakini siku nikianza kuwatolea hizo file ya hapana.
Yo. Itakuwa noma. Na kikubwa cha kwako ambacho naona kimefanya uwe tofauti na wao ni fedha au ni nini?
Ni focus cha kwanza, na mi na focus, yani napenda kazi, yani sio kuipenda tu, naijua kazi yangu inahitaji nini. Unaona, sasa wengi wanafanya wakija wanapagawa na mademu, sijui pombe nini, bichi kwenda nini. Mi nakwambia mpaka saa hizi sijui hata hayo maji hapo baharini yana taste aje au nini, to be honest, yani kwa sababu sijapata raha, sijafata hapa raha.
Ni kazi tu. Okay.
Kama nalala sana ni masaa 3.
Star gani wa Bongo ambaye umeshakutana naye siku za karibuni? Maana niliona kama mnafanya hata studio session au bado ni siri?
Session nazo nyingi. Yani wewe subiri mafaili yakianza kutoka sasa. Yani mimi napenda iwe surprise, to be honest.
Okay.
Wafikiri labda, yani hata hizo video wanazokutana nazo mtandaoni hizo bado hata 10 hazifikii 10% ya nilivyo navyo humu kwenye simu.
Okay.
Meneja yule pale.
Noma sana.
Yeah.
Bana, big shout out kwako. Tumezungumza vitu vingi sana na jamaa, kuna vingine atakuja kutuambia siku nyingine.
Ndio.
Bana, ulimiss chakula gani huko Bongo ama vyote unavipata kule?
Yep. Kule hatuvipati vyote. Yaani tuseme kuna like 70% ya chakula ambacho ni cha huku kipo kule, ila kuna ile ladha tu ya chakula chenyewe ndo haipo.
Au ukipata?
So unajua kule vingi vinatoka mbali, sijui vinawekwa kwenye mafridge, manini nini, yani masamaki manini vyote vipo, lakini ladha ile, kwa sababu si unajua huku
Ugali wa Nyarugusu?
Ugali kama Nyarugusu.
Upo ba.
Noma sana. Bana, Pasly Yat tumetisha naye kinoma noma.
Ndio.
Nenda kafuatilie YouTube account yake, nenda Spotify na kwingine ukasubscribe, ukaangalie EP yake ya Made in Tanzania. Ametokea Tanzania Nyarugusu kule, na vitu vingi utaweza kujifunza kutoka kwake.
For sure.
Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtemo waka nangu mnasemaje?
Ndio.
Nyuma ya kamera amesimama Maganga. Ai ai.